Kewa TV ni ya uhakika.
Moja ya ndege za kivita za F-16 zilizotolewa na washirika wa NATO kwa Ukraine imedunguliwa, chanzo cha kijeshi cha Ukraine imesema. Ndege hiyo ilianguka katikati ya msururu wa mashambulizi ya makombora ya Urusi siku Jumatatu na kumuua rubani Oleksiy Messi, jeshi la Ukraine lilisema. Tukio hilo ni hasara ya kwanza ya aina yake tangu ndege hizo ziwasilishwe mapema mwezi huu. Sababu ya ajali hiyo haikuwa matokeo ya moja kwa moja ya shambulio la kombora la adui, jeshi la Ukraine linadai. Lilisema rubani alitungua makombora matatu ya Cruise na droni moja katika shambulio kubwa zaidi la anga la Urusi kufikia sasa. Oleksiy aliwaokoa raia wa Ukraine kutoka kwa makombora hatari ya Urusi, jeshi la wanahewa la Ukraine liliandika katika taarifa kwenye mtandao wa kijamii. Kwa bahati mbaya, ilimgharimu maisha yake mwenyewe. Taarifa hiyo haikubainisha aina ya ndege iliyohusika, lakini vyombo vya habari vinasema kuwa rubani alikuwa akiendesha F-16. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alithibitisha rasmi Jumanne kwamba ndege za F-16 zinazotengenezwa Marekani zinatumwa kutungua ndege zisizo na rubani na makombora ya Urusi. Wiki hii aliomba washirika kuruhusu Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu kulenga shabaha zaidi hadi Urusi. Hatukuwa na vizuizi kwa matumizi ya ndege hizo mbali na kuzingatia sheria za kibinadamu, aliwaambia mkutano wa Washington siku Jumatano, akimaanisha kwamba Kiev inaweza kuanzisha mashambulizi zaidi katika eneo la Urusi. Hii ni Global TV, naitwa Onesmo Sangalali.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw. Bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.